Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, unapendelea kutumia bidhaa za ngozi yani leather? Leo tunaangazia uzalishaji katika sekta hii na athari katika mazingira. Baadaye uhusiano baina ya mataifa ya Afrika na Uchina, tunakueleza changamoto na manufaa yake. Kisha kutana na mwanamitindo anayeunda na kuuza nguo ili kukimu gharama za matibabu ya saratani. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Shukran kwa kujiunga nasi. Naam, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu uchambuzi na mahojiano. Mimi ni David Nkya. Biashara ya sekta ya ngozi sasa ina thamani ya dola bilioni 60 duniani kote na inaendelea kukua kulingana na kituo cha kimataifa cha biashara. Hata hivyo, uzalishaji wa ngozi husababisha uharibifu wa mazingira. Kutokana na hili basi, muungano wa mataifa ama wa kimataifa wa wanasayansi na wataalamu wa ngozi wanakutana Ujerumani kuzungumzia mbinu za kupunguza uharibifu huu. Sasa bidhaa za ngozi hutengenezwa kutokana na ngozi ya ng'ombe, kando na mbuzi, kondoo na mbuzi kumradhi, ambapo shirika la kilimo la duniani FAO linasema kwamba ngozi za wanyama bilioni 3.8 hutumiwa kila mwaka katika uzalishaji wa bidhaa, lakini ufugaji wa wanyama na uzalishaji wa ngozi huchangia kuharibu mazingira pakubwa. Katika bara la Afrika lina asilimia 15 ya ng'ombe walioko duniani kote na asilimia 25 ya mbuzi dunia nzima. Hata hivyo, usafirishaji wa bidhaa za ngozi kutoka bara hili ni asilimia 4 tu ya thamani ya ulimwengu mzima. Sasa naungana naye Victor Nzao ambaye ni mwanzilishi wa Escon Leather Creations, kampuni inayotumia ngozi zilizotupwa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Karibu sana.
Asante sana.
Tuambie kabisa kwanza, kwa nini Afrika ina idadi kubwa ya mifugo kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, lakini iko nyuma katika utengenezaji wa ngozi?
Sababu Afrika yenyewe wanapenda kula nyama sana. Alafu tukishakula ile nyama hatujui ile byproduct tutaipeleka wapi. So ile byproduct sasa sisi ndo tunaichukua because ikishatupwa inakuwa ni kama waste na inakuwa ina pollute environment. So tunaichukua, tunaifanya kitu kisafi kwa kitan tukitumia njia safi. Tunatengeneza mifuko ama vitu zingine ambazo zinaweza kufaa kwa consumer.
Unavyoona Afrika inaweza kuingia katika biashara ya ushindani wa ngozi?
Afrika inaweza sababu sisi wenyewe hatu export ngozi yenyewe. Tumepewa mamlaka ya kwamba tunaweza tumia ile ngozi kutengeneza vitu vyetu, na tukiweza kutengeneza zile vitu tunaweza ziuza nje, na hiyo itakuwa kwa bei ya juu kuliko ku export ngozi yenyewe.
Kampuni inatumia mbinu ama ubunifu gani katika kuhakikisha kwamba inafanya swala hili kuwa na umakini zaidi ama tija?
Tuna add value kwa ile ngozi. Inakuwa si ngozi kama ile iko kwa soko. Inakuwa iko na print na iko na motifs juu yake. Inakuwa tunaweza kucustomikia to anything that you want. So tunakuwa tuko competitive kwa market.
Sasa kwa ili Afrika iweze kunufaika sasa na biashara ya ngozi kuuza nje, nini kifanyike?
Kukuwe na sheria, kukuwe na makubaliano na mikakati ambayo tutaweza kukinga kuharibu mazingira na pia kukinga mtu yule mwenye anatani ile ngozi. Ndio tuweze kukubaliana tukuja pamoja kama community moja.
Asante sana Victor kwa muda wako huo mzuri kabisa. Sasa tutupie macho taarifa nyingine za biashara kutoka hapa na pale, ambapo bunge la Tanzania limeshutumu matamshi ya chuki ya mbunge wa Kenya Charles Kanyi maarufu kama Jaguar akitishia kuwafukuza raia wa kigeni kwa madai ya kuchukua biashara za Wakenya. Mbunge huyo amekamatwa na maafisa wa polisi, japo bado haijawekwa wazi kwa nini amekamatwa, ambapo tukio hilo liliunganishwa na kauli yake. Chama cha wafanyakazi cha Zimbabwe kimetishia maandamano juu ya uamuzi wa serikali ya kupiga marufuku matumizi ya sarafu ya kigeni baada ya kutangazwa kwa dola ya muda mfupi, yani RTGS itakuwa sarafu pekee nchi hiyo. Zimbabwe ilianzisha sarafu hiyo mpito mwezi Februari kama hatua kuelekea kuimarisha dola ya Zimbabwe.
Na bunge la Niger limepitisha sheria ya mtandaoni inayolenga kumwadhibu mtu yeyote atakayebainika kutoa taarifa za uongo. Sheria hiyo inataja kifungo cha miaka 3 kumradhi, ama faini ya dola 1600 kwa yeyote atakayetumia jumbe za matusi zitakazohamasisha uhalifu ama kusababisha vurugu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye mwanamitindo anayeunda na kuuza nguo ili kukimu gharama za matibabu ya saratani. Naam, takriban viongozi 1000 wa biashara na siasa kutoka bara la Afrika wanatarajiwa kushiriki katika maonyesho ya kwanza ya biashara kati ya Afrika na Uchina yanayoandaliwa katika taifa hilo la bara Asia. Maonyesho hayo sasa yanatarajiwa kupiga jeki uhusiano wa kiuchumi baada ya miongo miwili ya uwekezaji wa Uchina barani Afrika, na mataifa 53 yanatarajiwa kushiriki. Kiwango cha uchumi kati ya pande hizi mbili kimeongezeka kutoka dola bilioni 10 mwaka 2000 mpaka dola bilioni 200.2442 kumradhi mwaka jana. Haya yanajiri wakati mataifa ya Afrika yanapania kutekeleza mpango wa soko moja huru la Afrika, yani AfCFTA. Hatua hiyo sasa inatarajiwa kuongeza kiwango cha biashara baina yao kwa asilimia 52 katika kipindi cha miaka 3 ijayo kutoka asilimia 15 ya sasa. Tumeuliza wataalamu wetu China ni bora juu ya kuhusu mbinu ambazo mataifa ya Afrika yanaweza kutumia ili kunufaika na uhusiano wao na Uchina. Walikuwa na haya ya kusema.
Ukiangalia katika nchi zingine ambazo ni za Ulaya, ile mikakati ama nchi hizo zina vikwazo vingi sana, na kwa sababu ya vikwazo hivyo tungechukua hatua ya kuhakikisha kwamba tunafanya biashara na China. Maanake ukiangalia vile vikwazo ambavyo ndugu zetu wa China wameviweka si vikwazo ambavyo ni vigumu sana kwa katika Afrika za nchi zetu za Afrika.
Ni muhimu kwamba uelewe faida zako na ustadi wako wewe binafsi uko wapi, na kuelewa kwamba yule mshirika wako ambao unafanya naye biashara yeye ana uhitaji gani. Kwa hiyo kwa upande wa Afrika na China, faida walionayo Afrika haiwezi kuwa katika production au katika kutengeneza bidhaa. Kwa hiyo sisi tunaweza labda kuchangia malighafi au kuchangia sekta ambazo Wachina wanahitaji.
Naam, kwa sasa tunaungana naye mhariri wa kitengo cha biashara Afrika BBC Larry Madowo kutueleza zaidi kuhusiana na swala hili. Larry, karibu sana.
Asante.
Kwanza kabisa, kwa nini Uchina inaonekana kuwa karibu sana na bara la Afrika kwa kipindi cha hivi karibuni?
Kwa miaka 20 zilizopita kumekuwa na kumeongezeka pakubwa sana uwekezaji ambao China imeweka hapa Afrika. Ukiangalia mataifa kama vile Uhabeshi, mataifa kama Angola, Tanzania, Kenya, kuna barabara, kuna miundombinu kadhaa kama vile reli, kuna baadhi ya vyumba ambavyo vimejengwa na Uchina kwa sababu wanaona kwamba Marekani na mataifa ya Uropa wamepunguza kiwango cha fedha ambazo wanaipa Afrika, na sasa ni Uchina ambayo imechukua nafasi hiyo.
Sasa ni nani zaidi anayenufaika kati ya China ama Afrika kwa jumla?
Hilo ndilo jambo la maana, kwa sababu kuna wengi ambao wanasema labda ni Uchina ambao unanufaika zaidi, kwa sababu wanapowekeza hapa barani Afrika wanapata soko kubwa ya kuuza bidhaa zao kama vile mambo kadha wa kadha, na wengi wanasema kwamba Waafrika wanachukua kiwango kikubwa sana ya mikopo na hawataweza kulipa.
Kuna hofu ya kwamba nchi za Afrika zina uwezo sasa kuchukua mikopo mikubwa kutoka Uchina kufuatia swala kama hili. Hili likoje, Larry?
Nimerejea hivi karibuni kutoka Uhabeshi na shida moja ambayo wanazungumzia pale na ni shida ambayo wengi katika mataifa mengine pia barani Afrika wako nayo ni kuhusu mikopo, kiwango cha mikopo. Na wengi pale nchini Ethiopia wanaogopa kwamba nchi yao imechukua mikopo zaidi ya ambayo wataweza kujimudu kulipa, na labda wakikosa kulipa labda watachukua maeneo fulani ya nchi hiyo.
Naam, shukrani sana Larry Madowo kwa muda wako huo. Mwanamitindo Shienze Kasoha kutoka nchini Kenya alipata ugonjwa wa saratani akiwa na miaka 22. Alifanya mchango wa kupata matibabu mwafaka, lakini madaktari walikuta saratani mwilini mwake kwa mara ya pili. Licha ya habari hiyo, Shienze Aliamua kutochangisha fedha tena kwa ajili ya matibabu. Sasa anaunda na kuuza nguo ili kukimu gharama ya matibabu.
It was like being told, hi,
Ilikuwa kama kuelezwa, Shiyenze, kuwa tayari kufa. Hivyo ndivyo nilihisi ripoti ikinitangazia. Jina langu ni Shiyenze Khasoha. Mimi ni Mkenya na nimezaliwa na kukulia hapa. Niliamua kuuza nguo zangu ili niweze kulipia matibabu kwa sababu hii ilikuwa mara ya pili kupigana na ugonjwa huu. Matibabu haya yameniathiri vikali. Hakukuwa na njia ya kufanya harambee nyingine. Nikajiuliza ni nini ninacho mkononi? Nikaona nina nguo. Nina nguo fulani inayoitwa Ahero. Tulibuni mchoro wake kutokana na mahitaji. Madaktari wakikudunga sindano ni rahisi ukivaa nguo ya rosa ambayo haidhuru kiuno chako. Urembo wake unanivutia. Nilihimizwa na msichana aliyekufa kutokana na saratani. Alikuwa mwonyesha mitindo, nikaona huu sio mwisho wa maisha. Nachoamini ni kwamba jua lazima litapambazuka tena.
life is the sun will always rise again.
Naam, ni mambo yalivyo hayo. Kama ukuweza kutizama taarifa zetu zote kwa juma zima hili, tumeweza pia kukuambia kuhusiana na biashara ya ngozi hapa Afrika, ambapo tumesema kwamba ina thamani ya zaidi ya dola bilioni 60 kwa mwaka mzima na inaendelea kukua kulingana na kituo cha kimataifa cha biashara duniani kote, ambapo pia uzalishaji wa ngozi husababisha mazingira ama uharibifu wa mazingira. Sasa kutokana na hili pia muungano wa kimataifa wa wanasayansi na wataalamu wa ngozi wanakutana Ujerumani ili kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na swala hili ama bidhaa hii ya ngozi. Pia tumeweza kumuona mwanadada huyu ambaye anachangisha fedha ama anatumia sasa muda wake kuweza kupata fedha za matibabu ya ngozi ama saratani ambayo imekuwa ikimsumbua. Lakini pia tumeweza kutizama kuhusiana na biashara hii ya ngozi ambapo naam, sasa iwapo ilikupita katika Gulf News, raia mmoja wa Kenya ameshinda dola milioni 1 katika mchezo wa bahati nasibu huko Dubai, lakini hadi kufikia sasa jamaa huyu hajui iwapo ameshinda, ambapo waandaji wanasema kwamba juhudi zao za kuwasiliana naye zimeambulia patupu. Mimi huwa nasema siku zote sizimu simu yangu kwa sababu bahati kama hizi zinaweza kunipita nikawa kama huyu bwana. Unayo tamaa ya kumfuga mnyama yeyote wa nyumbani akuliwaze na kukutoa fikra za uchovu? Kulingana sasa na jarida la Bloomberg, Zimbabwe inapiga bei mnyama mkubwa mwenye ngozi ya ngumu na masikio makubwa makubwa. Kama basi ni ndoto yako ya kumfuga ndovu, nchi hiyo inanuia kuuza ndovu wake wote kwa minajili ya kupunguza mkwaruzano na wakulima. Na taarifa hii inalenga kina dada. Kulingana na habari kutoka jarida la Chicago Tribune, imebuniwa dawa ya kumeza ya wanawake kuongeza hamu ya kufanya mapenzi ijulikanayo kama Veleis. Dawa hiyo inaelekea madukani sasa. Ni mimi David Nkya kwa niaba ya wote nikutakie kila la heri, siku njema.